Mpendwa, naomba nikukaribishe tena masaa haya kwa ajili ya fundisho letu, nikitumaini ya kwamba uko salama na hata mimi niko salama, nashukuru Mwenyezi Mungu. Nataka tuendelee na fundisho letu kuhusiana na kukesha sehemu ya pili. Na ningependa tuweze kuomba na ili kwamba tuweze kuendelea. Tunaomba. Baba yetu na Mungu wetu ishiye mahali pa juu mbinguni, jina lako litukuzwe. Asante kwa wakati mwingine mwafaka ambao umetujalia na ili kwamba tuweze kuangalia neno lako kuhusiana na kukesha sehemu ya pili. Kuwa pamoja nasi tunapoendelea na fundisho, msaidie mtazamaji kuelewa neno lako, nami unitumie kama chombo chako kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Ndilo ombi langu katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, naomba na kushukuru. Amen. Basi nakukaribisha mpendwa, na ili tuweze kuendelea pamoja katika fundisho hili la kukesha sehemu ya pili. Tunaangalia katika kitabu ni kile cha Marko, mali tuliachia jana, ama katika fundisho la sehemu ya kwanza. Ningependa tuendelee kutoka pale tuliweza kuangalia katika fundisho ambalo lilipita kuhusiana na kukesha sehemu ya kwanza, na tulikuwa tunaangalia nyumba ambayo Bwana aliacha na akaacha watumwa wake katika nyumba hiyo, na kila mmoja akapewa kazi yake ya kufanya, na akaacha amesema kila mtu akeshe, kila mtu akeshe. Na tukatambua hiyo nyumba ni gani, tukaelewa kwamba nyumba ya Mungu ni kanisa lake lililo hai, nguzo na msingi wa kweli, kanisa ambalo limejengwa katika nguzo na msingi wa kweli. Na tukaona kweli ni Yesu, tukaona kweli ni neno la Mungu, tukaona kweli pia ni sheria za Mungu. Kwa hivyo kanisa hilo linaamini Yesu, nakubali Yesu kama kweli, nakubali neno la Mungu kama kweli, na linakubali amri za Mungu ama sheria za Mungu kama kweli. Tukaona kanisa la masalio kipindi cha mwisho duniani, kanisa ambalo Yesu atapata likiwa linakesha. Kanisa hilo lazima lishike amri za Mungu na ushuhuda wa Yesu ambao ni roho ya unabii. Tukaona kanisa hilo pia linafaa kushika amri za Mungu na imani ya Yesu. Kwa hivyo linaamini Yesu, Ufunuo 14:12. Lakini siku ya leo ningependa tuweze kuangalia watumwa walio katika nyumba ya Mungu. Na tuliona jinsi ya kuingia katika nyumba ya Mungu, kanisa lake. Na tukaona hata wageni ambao wanakubali kuandamana Bwana ili wamuhudumu na kulipenda jina lake. Ni kila mmoja anayekubali kushika sabato bila kuivunja. Bwana akasema, nitawaleta hao nao hata mlima wangu mtakatifu na kuwafurahisha katika nyumba yangu ya sala, na atakubali kafara zao. Maana nyumba yake itaitwa nyumba ya sala kwa mataifa yote. Kwa hivyo hilo tuliona ni kanisa la dunia mzima, kanisa la mataifa yote, na ni kanisa ambalo Yesu amesema ya kwamba lazima watunze Sabato. Hata wageni ambao wanakubali kuunganika na kanisa hilo wanahitajika kutunza Sabato. Hizo ni baadhi ya tabia ambazo tuliona zinazohusiana na kanisa hilo. Sasa masaa haya ningependa tuangalie sasa, wamekwisha kuja watumwa, wamekubali watu kuwa watumishi wa Bwana, wamekubali kuwa watumwa wake, wameingia katika kanisa lake. Nataka tuangalie, je, wale watumwa kazi waliopewa hao watumwa ni aina ngapi? Nataka tuangalie watumwa siku ya leo. Marko ni 13 na mstari wake ni wa 34. Na nitaanzia 33. Angalieni, kesheni, ombeni, kwa kuwa mjui wakati ule utakapokuwapo. Mfano wake ni kama mtu mwenye kusafiri, ameiacha nyumba yake, amewapa watumwa wake amri, na kila mtu kazi yake, naye amemwamuru mbawabu akeshe. Kesheni basi, kwa maana amjui anjapo bwana wa nyumba, kwamba ni jioni au kwamba ni usiku wa manane au awikapo njimbi au asubuhi, asije akawasili ghafla akawakuta mumelala. Kwa hivyo Bwana aliacha amepeana kazi kwa kila mtumwa, na kila mtumwa alipopewa kazi akasema kila mtu akeshe, maana tujui ajapo bwana wa nyumba kwamba ni jioni au ni usiku wa manane au ni awikapo njimbi au ni asubuhi, asije akawasili ghafla akapata tumelala. Kwa hivyo bila shaka kesha zote ni za usiku. Yesu ama Bwana huyu mwenye nyumba anatarajiwa arudi katika wakati wa usiku. Usiku unaanza jioni, unaisha na kukipambazuka asubuhi. Kwa hivyo Yesu anatarajiwa hiyo jioni arudi. Kwa hivyo katika jioni watu wanahitajika kuwa na kesha. Usiku wa manane bado watu wanahitajika kuwa macho, wanakesha. Wanapoika njibi watu wanahitajika watu wao wameamka, taa zao zinawaka na wanangojea bwana wao, maana anaweza rudi hata wakati huo. Wanahitajika kuwa na kesha. Na asubuhi pia kabla kujapambazuka ni kwamba bado kuna giza, watu wanahitajika taa zao ziwe zinawaka. Yesu anaweza rudi ama Bwana wao anaweza rudi katika wakati huo. Kwa hivyo kesha zote ni za usiku, wakati kuna giza katika ulimwengu. Giza ambayo inazungumzia ni giza ya kiroho. Kwa hivyo ni kipindi ambacho watu wanaingia katika giza ya kiroho. Yesu anahitajika kipindi hicho watu wa Mungu, watumwa wake wanahitajika kuwa na kesha, wasi wamelala kama wengine. Sasa nataka tuangalie watumwa siku ya leo. Tuliangalia nyumba, tukaona ni kanisa na tulijua kanisa ni gani. Sasa tunaangalia watumwa. Sasa hao watumwa Yesu, hebu angalia, aliweka katika makundi mawili, lakini naomba nianze katika niendelee kitabu cha Luka kwanza, mahali tulisoma wakati mwingine. Luka 19, kuna point nataka kuchukua pale. Luka ni 19 na mstari wake ni wa 11. Waliposikia hayo, aliongeza kusema mfano, kwa sababu alikuwa karibu na Yerusalemu, na wao walidhani ya kuwa ufalme wa Mungu utaonekana mara. Basi akasema, mtu mmoja kabaila alisafiri kwenda nchi ya mbali ili ajipatie ufalme na kurudi. Akaita watu 10 katika watumwa wake, akawapa mafungu 10 ya fedha, akawambia, fanyeni biashara hata nitakapokuja. Lakini watu wa mji wake walimchukia, wakatuma mjumbe kumfuata na kusema, hatumtaki huyu atutawale. Ikawa aliporudi ameupata ufalme wake, aliamuru waitwe wale watumwa aliowapa fedha, ili ajue faida aliyopata kila mtu kwa biashara yake. Kwa hivyo tunaona hapa watumwa, na nambari ambayo imepeanwa ya watumwa ni watumwa 10. Ni watumwa 10. Bila shaka hiyo lugha ya 10, natumai wengine katika watazamaji wangu wanaelewa hiyo nambari ni gani. Inapatikana wapi? Wale watumwa wamesemekana ni 10 na wamepewa talanta. Kila mmoja amepewa talanta. Sasa angalia hiyo lugha iko katika kitabu cha Mathayo. Mathayo, mba tusome Mathayo ni 20 na mstari wake ni wa kwanza. Bila shaka maandiko, Yesu mifano hii ambayo anapeana yote inazungumzia jambo moja kuhusiana na kukesha na kuwa tayari kwa ajili ya kurudi kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Maandiko yanasema, kitabu ni cha Mathayo ni 25 kuanzia mstari wake ni wa kwanza. Maandiko yanasema, ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10 waliotwaa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Watano wao walikuwa pumbafu na watano wenye busara ama wenye hekima, wise. Kwa hivyo Kumbe 10 inasimamia kikundi cha watumwa wa Bwana ama watumwa wa Mungu ambao wanafananishwa na wanawali. Wanawali 10, watano wapumbavu na watano werevu. Kwa hivyo ni 10 na ni makundi mawili. Kikundi kimoja ni cha wenye hekima ama wenye busara, na kikundi kingine ni cha wapumbavu, na wote wako na taa. Wale waliokuwa wapumbavu walizitwaa taa zao, wasitwae na mafuta pamoja nao. Kwa hivyo wale wapumbavu walikuwa na taa, lakini wakubeba taa pamoja na mafuta. Bali wale wenye busara walitwaa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Wale wenye busara walibeba taa pamoja na mafuta. Kumbuka Yesu katika kitabu cha Luka 12, kitabu cha Luka 12:35 alituambia kwamba hivi, viuno vyenu na viwe vimefungwa na taa zenu ziwe zinawaka. Kwa hivyo inamaanisha taa zinafaa kuwa na mafuta wakati wote ili ziwe zinawaka katika kipindi chote cha usiku, katika kukesha usiku mzima, taa zinafaa kuwa na mafuta wakati wote, zisije zikazima. Kwa hivyo tofauti ya watumwa wenye hekima na wapumbavu ni mafuta tu, taa wote wako nazo. Lakini kwa saa hii sitazungumzia hiyo kuhusiana na wanawali 10 ama mfano huo. Nataka kuzungumzia wale watumwa. Kabla Yesu hajapeana huo mfano wa Mathayo 25 kuhusu wanawali 10, alikuwa ametangulia kusema hapo Mathayo 24. Naomba nianzie mstari wake wa 44. Yesu anazungumzia kuhusu kujiweka tayari kwa ajili ya kurudi kwake. Na maandiko anasema, wacha nianzie 42. Kesheni basi, kwa maana hamjui siku ipi atakayokuja Bwana wenu. Lakini fahamuni neno hili, kama mwenye nyumba angalijua ile zamu mwivi atakayokuja, angalikesha, wala asingaliacha nyumba yake kuvunjwa. Kwa sababu hiyo ninyi nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa katika saa msiyodhani mwana wa Adamu yuaja. Ni nani basi yule mtumwa mwaminifu mwenye akili, ambaye bwana wake alimweka juu ya nyumba yake awape watu chakula cha wakati wake? Kwa hivyo hapa ndio kuna tofauti ya kwamba kuna mtumwa mwaminifu aliye na akili, faithful wise servant. Mtumwa mwaminifu aliye na akili anawapatia watu chakula cha wakati. Na huyu mtumwa ako katika nyumba ya Bwana ambayo tuliona ni nini. Lakini mtumwa mwaminifu mwenye busara ama mwenye akili, mwenye hekima, anawapatia watu chakula kwa wakati, chakula cha wakati. Lakini kuna mtumwa mwingine, na maandiko yanaendelea kusema, heri mtumwa yule ambaye bwana wake ajapo atamkuta akifanya hivyo. Amini nawaambieni, atamweka juu ya vitu vyake vyote. Lakini mtumwa yule mbaya. Kwa hivyo hapa kuna mtumwa mbaya, wicked servant.
Lakini mtumwa yule mbaya akisema moyoni mwake, bwana wangu anakawia. Kwa hivyo mtumwa mbaya, na kwa lugha ingine mtumwa mpumbafu, foolish and wicked, mtumwa mpumbafu, mtumwa yule mbaya akisema moyoni mwake. Kwa hivyo asemi, mkisikia hautajua kwamba hata sema kwamba Bwana amekawia, hapana, lakini anasema moyoni mwake. Maandiko anasema, lakini mtumwa yule mbaya akisema moyoni mwake, bwana wangu anakawia, akaanza kuwapiga wanjoli wake na kula na kunywa pamoja na walevi, bwana wake mtumwa huyo atakuja siku asiyodhani na saa asiyojua, atamkata vipande viwili na kumwekea fungu lake pamoja na wanafiki. Ndiko kutakwako kilio na kusaga meno. Ndiko kutakwako kilio na kusaga meno. Kwa hivyo kulingana na mafungu hayo, kuna watumwa aina mbili. Kuna mtumwa mwenye busara, mwenye hekima, ambaye anawapatia watu chakula cha wakati, lakini kuna mtumwa mbaya ambaye anasema ndani ya moyo wake kwamba bwana wangu amekawia kurudi, na sisi hatutamsikia akisema, lakini Yesu alisema mtawajua kwa matunda yao. Wapi alisema hivyo? Mathayo 7, ili nirudi hapo mahali nimetoka kusoma. Mathayo 7 na mstari wake ni wa 16. Maandiko yanasema mtawatambua kwa matunda yao. Je, watu uchuma zabibu katika miiba au tini katika mibaruti? Vivyo hivyo kila mti mwema uzaa matunda mazuri na mti mwovu uzaa matunda mabaya. Kwa hivyo yule mtumwa mbaya, matunda ya matendo yake lazima yaonekane yakiwa mabaya. Na baadhi ya matunda mabaya ambayo ako nayo, tumeambiwa ya kwamba anaanza kuwapiga wajoli wake. Badala apeane chakula cha wakati, yeye anaanza kuwapiga wanjoli wake, yaani watumwa pamoja naye, fellow servant. Kumbuka hao watumwa wako katika nyumba ya Bwana. Watumwa hao aina mbili wote wako katika nyumba ya Bwana, na kuna yule mwenye busara, mwenye hekima, na huyu mwingine ni mtumwa mbaya, anaanza kuwapiga watumwa wenzake, watumwa ama wajoli wake, anaanza kuwapiga na kula na kunywa pamoja na walevi. Anaanza kula na kunywa pamoja na walevi. Kwa hivyo hizo ni baadhi za tabia za mtumwa mbaya, anakula na kunywa pamoja na walevi. Sasa nataka kwanza nianze na mtumwa mwenye busara, mtumwa mwenye hekima, mwenye akili, ambaye bwana wake alimweka juu ya nyumba yake awape watu chakula cha wakati. Sasa chakula cha wakati, naomba niangalie chakula cha wakati ili tuelewe watumwa wenye busara. Chakula cha wakati ambacho kama wanapeana chakula cha wakati tutawatambua kwamba ni watumwa wazuri, kwa sababu wanapeana chakula cha wakati na wakuli na kunywa pamoja na walevi. Sasa chakula maana yake nini? Katika kitabu cha Mathayo Yesu alisema katika kitabu cha Mathayo 4 na mstari wake ni wa 4, Yesu alipojaribiwa na shetani alisema, naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Kwa hivyo chakula ni neno. Chakula neno ni ujumbe. Chakula ni ujumbe. Lakini maandiko yamesema ni ujumbe wa wakati.
Ni chakula cha wakati. Kwa hivyo mtumwa mwaminifu anapeana chakula cha wakati, lakini ule mbaya chakula chake na kinywaji chake ni cha walevi. Hapo ndio tofauti inaingilia. Sasa angalia chakula cha wakati. Yesu aliweka kwa njia nyingine kitabu cha Yohana 4. Chakula cha wakati Yohana 4, Yesu aliweka kwa njia nyingine. Yohana ni 4 na mstari wake ni wa 34. Yesu akawaambia, chakula changu ndicho hiki, niyatende mapenzi yake aliyenipeleka, nikaimalize kazi. Kwa hivyo chakula cha wakati ni kile ambacho kinahusika katika kukamilisha kazi, kufanya mapenzi yake aliyetutuma ama aliyetupeleka. Kumbuka, kila mtumwa alipewa kazi yake ya kufanya, na Yesu ni kielezo chetu, alifanya kazi ya kupeana chakula cha wakati cha kukamilisha kazi. Nasi tunahitajika kufanya ama kupeana chakula cha wakati, kufanya mapenzi yake aliyetupeleka ili kumaliza kazi. Kumaliza kazi. Ili kumaliza kazi. Kwa hivyo ujumbe wakati unafaa kuwa ni ujumbe ule ambao ni wa kukamilisha kazi kipindi cha mwisho duniani. Sasa ni ujumbe gani ambao unakamilisha kazi kipindi cha mwisho duniani? Ni ujumbe gani ambao unakamilisha kazi kipindi cha mwisho duniani? Ujumbe wa wakati. Kitabu cha Mathayo 24. Kitabu cha Mathayo 24 na mstari wake ni ule, Mathayo 24 na mstari wake ni wa 14 na 15. Maandiko yanasema tena, habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kwa ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Kwa hivyo Yesu alisema kabla kazi ikamilike na mwisho wa dunia hii ufike, Yesu alipeana ujumbe ambao unafaa kuhubiriwa dunia mzima. Maana tumeona watumwa walio katika ile nyumba, hiyo nyumba ni nyumba ya sala kwa mataifa yote. Kwa hivyo ni kanisa la ulimwengu mzima, na ujumbe pia unafaa kwenda ulimwengu mzima. Maandiko yanasema tena, habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu mzima, ulimwengu wote, kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Kwa hivyo ujumbe si lazima watu waamini, maana watu wanaweza kosa kuamini, lakini kuna wale ambao wataamini. Lakini maandiko yamesema itakuwa ni ushuhuda kwa mataifa yote, ndipo mwisho uje. Kwa hivyo tunapeana ujumbe kwa wakati kwa mataifa yote, na ipate kuwa ni ushuhuda ili mwisho upate kuja. Kwa hivyo ujumbe huo ni ujumbe ambao utakuwa ni ushuhuda kwa watu wote kabla mwisho kufika. Ndiyo. Basi ujumbe huo Yesu akawa specific, akaeleza ujumbe huo utaeleweka kwa njia gani. Maandiko yanasema basi hapo mstari wa 15, mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu. Kwa hivyo ujumbe wa mwisho duniani unafaa ueleweke kutoka katika kitabu cha Danieli. Atakayesoma atafahamu. Atakayekosa kusoma kitabu cha Danieli atafahamu. Sasa hapa ndio kunakuwa na mtihani mkubwa na kuanza kujipima. Kama mtumwa apeani chakula cha wakati na afundishi kitabu cha Danieli ili kipate kueleweka, bila shaka huyo ni mtumwa mbaya, maana anakosa kupeana chakula cha wakati. Yesu alisema ujumbe wa kipindi cha mwisho duniani ueleweke kutoka kitabu cha Danieli, na chukizo la uharibifu lieleweke pia, ambalo tutakuja kuangalia kwa wakati wake katika fundisho lingine. Lakini leo nataka niweke msingi tu wa ujumbe huo wakati ambao unapeanwa na mtumwa mwaminifu aliye na akili. Alafu nirudi pia nionyeshe mtumwa mbaya anayekula na kunywa pamoja na walevi. Alafu nimalize.
Na pia tutaangalia jinsi ya kupeana ujumbe huo. Jinsi ya kupeana ujumbe huo. Sasa angalia. Nataka niende katika kitabu ni kile cha Danieli, maana tumeambiwa kitabu cha Danieli. Danieli 12 na mstari wake ni, nataka nionyeshe kwamba ujumbe wa Danieli unafaa kueleweka kipindi cha mwisho duniani. Danieli 12 na nitasoma mstari wake ni wa 4. Na kabla sijasoma mstari wake ni wa 4, naomba nisome mstari wake ni wa 8. Nami nikasikia, huyo ni Danieli aliposikia. Nami nikasikia lakini sikuelewa. Ndipo nikasema, Bwana wangu, mwisho wa mambo haya utakuwaje? Kwa hivyo Danieli alitaka kujua mwisho wa mambo alionyeshwa utakuwaje. Mstari wake ni wa 4. Lakini wewe e Danieli, yafunge maneno haya ukatie muhuri kitabu hata wakati wa mwisho. Wengi wataenda mbio huko na huko na maarifa yataongezeka. Kwa hivyo Danieli aliambiwa funge maneno haya na kutia muhuri hata wakati wa mwisho. Afunge maneno aliyoonyeshwa na kutia muhuri hata wakati wa mwisho. Wakati wa mwisho utakapofika, wengi wataenda mbio huko na huko na maarifa yataongezeka. Yaani wataenda mbio huko na huku katika kuchunguza maandiko, na maarifa ya kuelewa ujumbe huu wa mwisho duniani yataongezeka. Hata ingawa pia maarifa ya ulimwengu pia yataongezeka. Ndio maana unaona teknolojia imekuwa ya hali ya juu. Maarifa ya ulimwengu pia yanaongezeka kipindi cha mwisho duniani. Maarifa ya kuelewa ujumbe wa mwisho duniani pia yanaongezeka. Danieli aliambiwa, ukitaka kuelewa ni hivyo Mungu alivyokuwa anamaanisha mstari wa 4. Sasa hebu angalia mstari wa 9. Akasema, enenda zako Danieli, maana maneno haya yamefungwa na kutiwa muhuri hata wakati wa mwisho. Kwa hivyo maneno ya kitabu cha Danieli yalitiwa muhuri mpaka yakuja kueleweka wakati wa mwisho. Hebu tuone wakati wa mwisho kutafanyika nini. Wengi watajitakaza na kujifanya weupe na kusafika, bali wabaya watatenda mabaya, wala hataelewa mtu mbaya awaye yote, bali wao walio na hekima ndiyo watakaoelewa. Oh, makundi mawili. Makundi mawili. Maandiko yametuambia kuna wale wengi ambao watajitakaza na kujifanya weupe na kusafika, lakini wabaya wataendelea kutenda mabaya, wala hataelewa mtu mbaya awaye yote. Kwa hivyo kuna wale ambao wataendelea kusafika na kuwa wasafi, na kuna wale wabaya. Wale wabaya wataendelea kutenda mabaya, wala hakuna mtu mbaya hata mmoja ambaye ataelewa. Lakini wale ambao wataendelea kusafika, maandiko yamesema bali wao walio na hekima ndio watakaoelewa. Kwa hivyo wale ambao wanaendelea kusafika ni wale walio na hekima, nao ndio watakaoelewa. Oh. Kwa hivyo kitabu cha Danieli kipindi cha mwisho duniani kitaeleweka na watu walio na hekima. Makundi mawili, mtu mbaya ama watumwa wale wabaya wataelewa, lakini wale walio na hekima, walio na akili, walio na busara wataelewa. Nao ni wale watakaosafika na kuwa safi. Hebu angalia hiyo lugha tulisoma katika kitabu cha Ufunuo ya wabaya na watakaosafika. Ufunuo 22, alafu nirudi nikuonyeshe mwenye hekima tabia zake anapopeana ujumbe wa wakati, ujumbe wa kitabu cha Danieli. Ufunuo 22 mstari wake ni wa 12. Tazama naja upesi. Samani, mstari wa 11, mwenye kudhulumu. Kwa hivyo itafika mahali ambapo Yesu atasema mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, na mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu. Lakini maandiko yanaendelea kusema na mwenye haki na azidi kufanya haki, na mtakatifu na azidi kutakazwa. Kwa hivyo makundi mangapi? Mawili.
Alafu anamalizia pale chini 12 akisema, tazama naja upesi, na ujira wangu pamoja nami kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Kwa hivyo watumwa wawili, watumwa aina mbili. Sasa walio na hekima watakaosafika na kuwa watakatifu na kuwa wasafi, wenye hekima ni kina nani? Ili tuwatofautanishe na wale wabaya wasio na hekima. Walio na hekima ni kina nani? Ayubu anatuambia walio na hekima wanafanya nini? Ayubu 28 na mstari wake ni wa 28. Ayubu 28 na mstari wake ni 28. Maandiko yanasema, Ayubu 28:28 nasema, kisha akamwambia mwanadamu, tazama, kumcha Bwana ndiyo hekima na kujitenga na uovu ndiyo ufahamu. Kwa hivyo wale walio na hekima watakaoelewa ni wale walio na hekima na wanaojitenga na uovu, ni wale wanaomcha Bwana, wale walio na hekima, watumwa waaminifu walio na hekima, wanaopeana ujumbe wakati, ni wale ambao wanamcha Bwana na wanajitenga na uovu. Wanaomcha Bwana na kujitenga na uovu. Hebu angalia, walio na hekima wanamcha Bwana na kujitenga na uovu. Hebu tusikie Suleimani mwenye hekima anatuambia nini katika kitabu cha Methali. Kitabu cha Methali kuhusiana na wanaomcha Bwana. Wanaomcha Bwana wanafanya nini? Maana walio na hekima wanamcha Bwana. Na wanapomcha Bwana wanafanya nini ili kuonyesha kwamba wanamcha Bwana? Wanajitenga na uovu. Methali 8:13. Methali 8:13. Kumcha Bwana ni kuchukia uovu, kiburi na majivuno na njia mbovu na kinywa cha ukaidi pia nakichukia. Kwa hivyo maandiko yanasema wanaomcha Bwana wanachukia uovu, wanachukia kiburi na majivuno na njia mbovu na kinywa cha ukaidi ambacho Bwana anakichukia, hata wao wanakichukia. Hawaongei kwa ukaidi, hawana kiburi, hawana majivuno, na pia wanajitenga na uovu, maana wanauchukia huo uovu na njia mbovu wanazichukia. Maovu tuliangalia katika fundisho ambalo lilipita, tuliangalia baadhi ya maovu ambayo yanapatikana ndani ya moyo, na kutoka ndani ya moyo yanajidhihirisha kwa nje. Yanajidhihirisha kwa nje. Na hivyo, kwa hivyo mtumwa mwenye haki, mtumwa mwaminifu, mwenye hekima, mwenye busara, mwenye akili, anapokuwa na hekima anamcha Bwana na kujitenga na uovu. Jambo lingine, anajitenga na uovu kama vile anajitenga na ufisadi. Toa kitu kidogo, leta kitu kidogo, anajitenga. Anajitenga. Hebu sikia Isaya anasema, hebu sikia Isaia. Alafu sikia wale ambao wataingia mbinguni, kuna maovu ambao wanafaa kujitenga nayo. Ufisadi, wanajitenga na ila, mambo ya ujanja ujanja wanajitenga nayo, kupata utajiri kwa ujanja na ila, wanajitenga na hiyo. Wanajitenga na uasherati. Uasherati ni kijana anjaoa, kijana anjaolewa na anatenda tendo la zinaa, tendo la ndoa. Uzinzi ni mtu ameoa ama ameolewa na anaacha mume wake ama mke wake, anaenda kufanya tendo la ndoa na mtu ambaye si mume wake ama si mke wake. Hiyo ni uzinzi. Watu walio na hekima wanajitenga na hiyo. Wanaochukia uovu, wanaomcha Bwana. Kitabu cha Isaya 33. Wanajitenga na wizi.
Wivi, wizi, hawaibi. Wanajitenga na udanganyifu, uongo, hawashuhudii uongo. Isaya 33. Na naomba nisome Isaya 33 na nianzie mstari wake ni wa 13. 33 Isaya mstari wake ni wa 13. Maandiko yanasema, sikieni ninyi mlio mbali niliyoyatenda, na ninyi mlio karibu kirini uweza wangu. Wenye dhambi walio katika Sayuni wanaongopa. Tetemeko limewashika wasiomcha Mungu. Ni nani kwetu sisi awezaye kukaa na moto ulao? Ni nani kwetu sisi awezaye kukaa na moto uteketezao milele? Kumbuka maandiko hufundisha kwamba Mungu ni moto ulao kwa wenye dhambi na kwa dhambi. Kwa hivyo Mungu hawezi kukaa na dhambi na wenye dhambi. Ndio maana anataka atenganishe mwanadamu na dhambi. Ndio maana Yesu alikufa msalabani ili watu washinde dhambi kwa uweza wa damu ya Kristo Yesu aliyomwaga msalabani, ili watu waachane dhambi kabisa na wakiri na kutubu dhambi zao ili wapate kusamehewa na waachane dhambi. Methali 28:13 inatuambia hivyo ya kwamba afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali anayeziungama na kuziacha tapata rehema. Kwa hivyo wale ambao Mungu atawarehemu ni wale ambao wanaungama dhambi zao na kuziacha, si wale ambao wanaungama na wanaendelea kutenda dhambi. Inasema ni nani basi anaweza kukaa na moto ulao? Ni nani kwetu awezaye kukaa na moto uteketezao milele? Ndio maana maandiko yamesema wenye dhambi walio katika Sayuni wanaongopa, tetemeko limewashika wasiomcha Mungu. Kwa hivyo wasiomcha Mungu ni wenye dhambi ambao wanaendelea kukwamilia dhambi zao. Ni yeye, maandiko yanasema, anayeweza kukaa na moto ulao, anayeweza kukaa na moto uteketezao ni kina nani? Ni yeye aendaye kwa haki, anenaye maneno ya adili. Ni yeye anayedharau faida ipatikanayo kwa dhuluma. Kwa hivyo apendi faida ya kudhulumu ama faida ya dhuluma. Siku ya leo mtu anauza makaa hii ya kupikia, anachukua mkebe, anambonda, anambonda pande ingine, anambonda pande ingine, anainua pande ya chini, anambonda ili akiweka makaa ikiwa imejaa huku juu, anaonekana kana kwamba hiyo makaa ni mingi sana, kumbe ile mkebe kumbondwa imechukua nafasi ya makaa ingine. Sasa anatumia vipimo ambavyo si vya adili. Kwa hivyo anapata faida kwa kudhulumu wengine. Wale watakaoweza kukaa na moto ulao katika ufalme wa mbinguni ni wale ambao wanadharau faida ipatikanayo kwa dhuluma. Hawataki faida ya dhuluma. Akung'utaye mikono yake asipokee rushwa. Kwa hivyo akiona rushwa inakuja, anakung'uta mikono yake, hawezi kupokea rushwa. Azibaye masikio yake asisikie habari za damu. Kwa hivyo hataki kusikia mambo ya uovu na mambo ya damu. Afumbaye macho yake asitazame uovu. Kwa hivyo anajitenga na uovu na anazuia, anafumba macho yake asitazame uovu. Maana yake hayuko tayari kutazama uovu. Wengine unapata mtu anachukua simu anaangalia Hizi simu ziko na hatari kubwa ya kutuingiza katika hali ya dhambi. Anachukua simu anaanza kuangalia pornography, anaangalia watu walio uchi, anacheka cheka, anaangalia uovu na anafurahia kuangalia uovu. Mwingine anaangalia mtu akidhulumu mwenzake na anafurahia vile mwingine anadhulumu mwingine. Natazama uovu na anafurahia kuangalia uovu. Maandiko anasema afumbaye macho yake asitazame uovu, huyu ndiye atakayekaa juu majambali ni ngome yake, atapewa chakula chake na maji yake hatakoma. Macho yako yatamwona mfalme katika uzuri wake. Kwa hivyo hao ambao wanajiepusha na maovu kama hayo ndio watakaomuona mfalme wao katika uzuri wake. Maana hakuna mwenye dhambi, hakuna mwenye nakwamilia dhambi, hakuna mtu mwovu atakayemwona Bwana. Kwa hivyo ni wale ambao wanamcha Bwana na kujitenga na uovu, yule ndiye mtumwa mwaminifu mwenye akili. Ndiye mtumwa mwaminifu aliye na akili. Kitabu ni kile cha Mhubiri. Mhubiri anatuambia nini kuhusu mtumwa mwaminifu ama anayemcha Bwana? Kumcha Bwana tena ni kufanya nini? Mwenye hekima atuambie Suleimani, kitabu cha Mhubiri 12 mstari wake ni wa 13 mpaka 14. Maandiko anasema hii ndiyo jumla maneno yote yamekwisha sikiwa. Mche Mungu nawe usishike amri zake, maana kwa jumla ndiyo mpasayo mtu. Kwa hivyo kwa jumla kile kinampasa mtu ni kumcha Mungu na kushika amri zake. Kwa hivyo wanaomcha Mungu wanashika amri za Mungu zote 10 mpaka Sabato ikiwemo ndani yake. Kwa nini? Kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi pamoja na kila neno la siri, likiwa jema au likiwa mbaya. Kwa hivyo matendo yetu na maneno yetu yataletwa hukumuni. Kumbuka Yesu alisema naja upesi kumlipa kila mtu kulingana na kazi yake. Kwa hivyo maneno yetu na matendo yetu yataletwa hukumuni na tutalipwa kila mtu kulingana na kazi yake jinsi ilivyo. Hata maneno yetu, kile tunanena tutahukumiwa kwa maneno. Wapi imeandikwa hivyo? Mathayo 12. Mathayo 12 mstari wake wa 36. Basi nawaambia kila neno lisilo maana watakalolinena wanadamu watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu. Kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki na kwa maneno yako utahukumiwa. Kwa hivyo hata kwa maneno yetu tutahukumiwa. Tutahukumiwa. Kwa hivyo mtumwa mwaminifu mwenye hekima anamcha Bwana na kujitenga na uovu na kushika amri za Mungu na kujihadhari kunena kwake na kutenda kwake, anajihadhari. Lakini maandiko alituambia pia anapeana chakula cha wakati, anaelewa kitabu cha Danieli. Maandiko anasema walio na hekima ndio watakayeelewa kitabu cha Danieli. Kwa hivyo mwenye hekima ataelewa kitabu cha Danieli na kufundisha kitabu cha Danieli. Sasa Danieli ako na ujumbe gani? Maandiko anasema yafunga maneno hayo ukatie muhuri kitabu, hata wakati wa mwisho wengi wataenda mbio huku na huku na maarifa yataongezeka. Na walio na hekima ndio wataelewa kitabu cha Danieli. Je, kitabu cha Danieli kimefunuliwa kwetu ili tukielewe, na kimefunuliwa kwa njia gani? Hebu sikia Ufunuo 5. Ufunuo 5. Na nani alifungua hicho kitabu ili kieleweke kwetu? Ufunuo 5, na nitaanzia mstari wake ni wa 5. Ufunuo 5, wacha nianzie mstari wake ni wa 3. Maandiko anasema wala pakuwa na mtu mbinguni wala juu ya nchi wala chini ya mbingu aliyeweza kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Nami nikalia sana kwa kuwa hapakuonekana mtu astahilie kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Na mmojawapo wa wale wazee akaniambia, usilie, tazama simba aliye wa kabila ya Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda apate kukifungua kile kitabu na zile mihuri zake za saba. Oh, kwa hivyo hapa kuna mmoja Alionekana ako na uwezo wa kukifungua kile kitabu. Nani? Simba aliye wa kabila ya Yuda, shina la Daudi, ameshinda apate kukifungua kile kitabu na kuvunja mihuri zake saba. Yeye ndiye aliyeshinda. Sasa huyo ni nani? Ufunuo 22:16. Ufunuo 22:16. Huyo ni nani ambaye ametufungulia hicho kitabu tupate kukielewa? Kitabu cha Danieli. Mimi Yesu nimemtuma malaika wangu kuwashuhudia ninyi mambo hayo katika makanisa. Mimi ndimi niliye shina na mzao wa Daudi, ile nyota yenye kung'aa ya asubuhi. Kwa hivyo Yesu ndiye shina la Daudi. Kwa hivyo Yesu ameshinda ili apate kukifungua kile kitabu na mihuri zake kuzivunja, ili tupate kuelewa kitabu cha Danieli. Na ndio maana Ufunuo, ndio maana tumepewa kitabu cha Ufunuo, maana kitabu cha Ufunuo kinafunua yale ambayo yamefichika katika maandiko. Ufunuo 22 mstari wake wa 10. Kinyume cha vile Danieli aliambiwa, Yohana wa Patmo anaambiwa vingine, kuonyeshwa kwamba sasa kitabu kinaweza kueleweka. Akaniambia, usiatie muhuri maneno ya unabii wa kitabu hiki, kwa maana wakati huo umekaribia. Kwa hivyo kitabu akijafungwa tena, kimefunuliwa kupitia kitabu cha Ufunuo. Ndio maana Ufunuo 1 kuanzia mstari wa kwanza inasema, ufunuo wa Yesu Kristo aliopewa na Mungu, awaonyesha watumwa wake mambo ambayo kwamba yanabudi kwako upesi, naye akatuma kwa mkono wa malaika amwonyesha mtumwa wake Yohana aliyelishuhudia neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo, yaani mambo yote aliyoyaona. Heri asomaye na wao yasikia maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati u karibu. Kwa hivyo wakati wa Yesu kurudi mara ya pili umekaribia, na hivyo tunahitajika kuelewa kitabu cha Danieli na kitabu cha Ufunuo. Ufunuo anafunua Danieli, ufunuo wa Yesu Kristo aliyopewa na Mungu kuonyesha watumwa wake mambo ambayo hayana budi kuwako upesi. Kwa hivyo Mungu ametufunulia mambo ambayo hayana budi kuwako duniani upesi, na amefunulia watumwa wake wenye hekima wataelewa, wasio na hekima wataelewa. Watumwa wake wamefunuliwa ili wapate kula mambo ambayo yatafanyika kipindi cha mwisho duniani. Sasa ni ujumbe gani ambao Yesu alituonyesha kwenye kitabu cha Mathayo ya kwamba utahubiriwa dunia mzima kuwa ushuhuda kwa mataifa yote ndipo mwisho ukuje? Ni ujumbe gani? Ufunuo 14. Danieli na Ufunuo zinaenda sambamba. Tutakuja kujifundisha Danieli tukilinganisha na Ufunuo. Lakini kwa sasa hivi naomba niruhusu niangalie watumwa. Mtumwa mwenye akili anapeana ujumbe wakati. Ufunuo 14 mstari wake nitaanzia wa 6, ujumbe wa mwisho duniani. Maandiko anasema, kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu mwenye injili ya milele. Kwa hivyo injili ni ya milele. Awahubiri hao wakao juu ya nchi na kila taifa na kabila na lugha na jamaa. Kwa hivyo ni ujumbe huu ndio unaenda dunia mzima. Injili ya milele, ujumbe ambao unaenda dunia mzima, unaendea kila taifa, Kenya ikiwa miongoni mwa mataifa hayo, Tanzania ikiwa miongoni mwa mataifa hayo, Uganda ikiwa miongoni mwa mataifa hayo, Marekani ikiwa miongoni mwa mataifa. Kila taifa na kabila, kila mtu anajua kabila yake na lugha. Unaweza kuwa ninyi ni wa kabila moja, lakini lugha ni tofauti. Na jamaa, kila familia, kila ukoo ufikiwe na ujumbe huu. Kwa hivyo ujumbe unaenda dunia mzima. Kuna ujumbe mwingine isipokuwa ni huu ambao unafaa kwenda dunia mzima, na ndio ujumbe ambao unapeanwa kabla Yesu hajaonekana mawinguni. Baada ya ujumbe huo kuhubiriwa tu hivi na kufikiwa, kila mtu kufikiwa, na wanaopeana ujumbe huo ni watumwa waaminifu walio na akili. Yesu basi anaonekana mawinguni akirejea. Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji. Kwa hivyo ujumbe wa mwisho duniani unaita watu na ulimwengu mzima kumcha Mungu, ili wamche Mungu, ajitenge na uovu, washike amri za Mungu.
Na wajitenge na mabaya, wakijua kwamba saa ya hukumu imekuja. Kwa hivyo kila mtu atahukumiwa kulingana na kazi zake. Halafu mwisho watu waitwe kumsujudia yeye aliyefanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji. Watu wamwabudu Mungu muumbaji. Kwa nini? Kuna ibada za miungu mingine ambayo si Mungu muumbaji. Tutajuaje Mungu muumbaji? Yeremia 10. Kwa hivyo watu waitwe. Ujumbe wa mwisho duniani, ujumbe ambao unaita watu kumwabudu Mungu wa kweli muumbaji. Yeremia 10 na mstari wake ni wa 10 mpaka 11. Yeremia 10 mstari wake ni wa 10 mpaka 11. Maandiko yanasema mtawaambia 10, bali Bwana ndiye Mungu wa kweli. Kwa hivyo Mungu wa kweli ni Bwana. Bwana ndiye Mungu wa kweli, ndiye Mungu aliye hai, mfalme wa milele. Mbele za ghadhabu yake nchi yatetemeka, wala mataifa hawezi kustahimili hasira yake. Mtawaambia hivi, miungu hiyo isiyofanya mbingu na nchi, na hiyo itaangamia katika nchi na itatoweka chini ya mbingu. Kwa hivyo miungu mingine haikuumba, Mungu wa kweli aliumba. Mungu wa kweli ni muumbaji. Kwa hivyo kuna miungu ambayo inaabudiwa ambayo haikuumba. Mungu wa kweli aliyeumba twamjuaje? Ezekieli 20 mstari wake ni 20. Mungu muumbaji tutamjuaje? Ama Mungu wa kweli ambaye anaitwa Bwana. Bwana ndiye Mungu wa kweli. Ezekieli 20 mstari wake ni 20. Maandiko anasema, zitakazeni sabato zangu, zitakuwa ishara kati ya mimi na ninyi, mpate kujua ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Kwa hivyo Bwana Mungu wetu ni Bwana Mungu wa Sabato. Bwana anasema zitakazeni sabato zangu, zitakuwa ishara kati ya mimi na ninyi, mpate kujua kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Kwa hivyo Bwana Mungu wetu anadhihirishwa na anaonyeshwa na ishara ya Sabato. Kwa nini? Bwana aliumba mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, hata sisi wanadamu, na akastarehe siku ya saba, na aliumba kwa siku sita. Siku ya saba akapumzika, akastarehe, akaibariki na akaitakaza siku ya saba na akaita Sabato, ili iwe ishara kati ya yeye na watu wake, kuonyesha kwamba yeye ndiye Mungu muumbaji na Mungu wao wa kweli. Shika hiyo point. Hayo tuliangalia katika somo lililopita kuhusu Sabato tuliangalia. Kwa hivyo Mungu wa kweli anadhihirishwa na Sabato. Kwa hivyo Mungu kwa ufupi anatoa ujumbe wa kurejesha watu kwa Mungu wa kweli, Mungu wa Sabato. Maana Mungu alijua kwamba watu wataacha ibada ya kweli na Mungu wa kweli wa Sabato, waanze kuabudu ibada ingine isiyokuwa ibada ya Sabato. Kwa hivyo Mungu anaita watu katika Sabato yake takatifu na katika ibada yake ya Sabato. Ufunuo 14 mstari wa 8. Wale ambao watakataa ibada ya kweli ya Sabato na watakataa kuunganika na wale ambao wanamcha Mungu na wakubali kumcha Mungu na kujitenga na uovu na kushika amri zote za Mungu. Sikia maandiko yanasema, kisha mwingine malaika wa pili akafuata akisema, umeanguka, umeanguka Babeli, mji ule ulio mkubwa, maana ndiyo uliowanywesha mataifa yote mvinyo ya ghadhabu ya usherati wake. Kwa hivyo kuna Babeli ambayo imeanguka kipindi cha mwisho duniani, tutakuja kuiangalia. Lakini kuna mvinyo inanywesha watu, inalevya watu. Kumbuka watumwa wale wabaya wanakula na kunywa pamoja na walevi. Kwa hivyo inamaanisha wao wameanza kukubaliana na Babeli, wameanza kuleta mafundisho ya Babeli, wameanza kuleta mvinyo ya Babeli, mafundisho ya Babeli. Tutakuja kuangalia mafundisho ya Babeli ni yapi, ama hiyo mvinyo ya Babeli ambayo inalevya dunia mzima ni gani? Na hiyo mvinyo ya Babeli inaandaa watu kuabudu mnyama. Sikia. Na mwingine malaika watatu akawafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji, katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto na kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele za mwana kondoo. Na moshi wa maumivu yao upanda juu hata milele na milele, wala hawana raha mchana wala usiku, hawamsujudia huyo mnyama na sanamu yake, na kila ipokea chapa ya jina lake. Hapa ndipo penye subira watakatifu, hao wasishika amri za Mungu na imani ya Yesu. Kwa hivyo makundi mawili, watu wanaabudu mnyama na sanamu yake na alama yake. Kwa hivyo Babeli inaandaa watu kuabudu mnyama, sanamu yake na kupokea alama ya mnyama na chapa ya jina la mnyama. Lakini tumeonyeshwa kikundi kingine, tumeambiwa hapa ndipo penye subira watakatifu, wale ambao wanashika amri za Mungu na imani ya Yesu.
Kwa hivyo makundi mawili, wale ambao wanamcha Mungu, wanashika amri za Mungu na wanakuwa na imani ya Yesu, wanamwamini Yesu, na kuna wale ambao wataingia kumwabudu mnyama. Na ndio maana Mungu amepeana ujumbe huu ili watumwa wake wapeane ujumbe wa wakati wa kuonya watu wasije wakaingia kwenye ibada ya mnyama na kurudishwa kwenye watu warudishwe kwenye ibada ya kweli na kutunza amri za Mungu, wamche Bwana na kushika amri zake na kujitenga na uovu. Mungu anapeana ujumbe huo kwa watumwa wake na waonyesha watu yale ambayo yanakuja kufanyika duniani kuhusiana na ibada ya mnyama na kuhusiana na Babeli ambayo inadanganya watu kipindi cha mwisho duniani waabudu mnyama na wapokee alama mnyama. Kwa hivyo watumwa wa kweli wanapeana ujumbe huo. Watumwa waaminifu walio na akili wanapeana ujumbe wa wakati. Mtumwa mbaya hawezi kupeana ujumbe huo. Bila shaka atauepa, atasema ujumbe huo ni hatari, achana nao. Lakini watumwa walio na akili waaminifu wanapeana ujumbe wa wakati kuonya watu dhidi ya mnyama. Ni Mungu ndiye aliandika habari za mnyama katika Biblia. Na inafaa itajwe vile ilivyo na ielezwe vile ilivyo kuhusiana na mnyama huyu na alama yake ni nini. Sasa maandiko yanatuambia ya kwamba wanapeana ujumbe na immediately baada ya ujumbe huo kueleweka na dunia mzima kupokea ujumbe huo, iwe ushuhuda kwao. Si lazima watu waamini, maana kuna wale ambao hawataamini. Ukienda mstari wake ni wa 14, maana mstari wa 13 inaonyesha wale ambao wamebarikiwa watakao kufa chini ya ujumbe huo. Maandiko yanasema, nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, tangu wakati ujumbe huu unapohubiriwa. Na mwasema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao. Kwa hivyo hata ukikufa chini ya ujumbe huu wa malaika watatu, malaika wa kwanza, wa pili na watatu, maandiko yanasema ya kwamba matendo yako yataandamana wewe huko. Kwa hivyo utakapofufuliwa utalipwa kulingana kazi yako, maandiko yanasema. Mstari wa 14, wale walio hai nao, maandiko yanasema, kisha nikaona tazama wingu jeupe, na juu ya wingu hilo ameketi mfano wa mwanadamu. Tunajua huyu ni Yesu, mwenye taji ya dhahabu juu ya kichwa chake, na katika mkono wake mudu mkali. Mudu ni kifaa cha kuvunia siku, sharp siku. Na malaika mwingine akatoka katika hekalu akimlilia kwa sauti kuu yeye aliyekuwa ameketi juu ya lile wingu, tia mundu wako ukavune, kwa kuwa saa ya kuvuna imekuja, kwa kuwa mavuno ya nchi yamekomaa. Kwa hivyo ni baada ya ujumbe malaika watatu kuhubiriwa, mavuno yanakuwa. Kwa hivyo ujumbe mwisho duniani kabla mavuno kufanyika ni ujumbe malaika watatu, ili kuwa na mavuno, ujumbe ambao unarudisha watu kwenye ibada ya Mungu wa kweli na kuepukanishwa na Babeli na ibada ya mnyama. Alafu ukienda kusoma, kwa hivyo kuna mavuno. Mavuno yanakomaa kwa sababu ya ujumbe ambao umepeanwa hapo juu. Alafu ukienda mstari wa 17 inasema, kisha malaika mwingine akatoka katika lile hekalu lililoko mbinguni. Kwa hivyo kuna hekalu liko mbinguni, yeye naye ana mundu mkali. Na malaika mwingine akatoka katika ile madhabahu, yule mwenye mamlaka juu ya moto, naye akamlilia kwa sauti kuu yule mwenye mudu ule mkali akisema, tia mudu wako mkali ukachume vishala vya mzabibu wa nchi, maana zabibu zake zimeiva sana. Malaika yule akautupa mudu wake hata nchi, akauchuma mzabibu wa nchi, akazitupa zabibu katika shinikizo hilo kubwa la ghadhabu ya Mungu. Kwa hivyo kuna wale ambao watapokea ghadhabu ya Mungu. Ghadhabu ya Mungu tuliona ni nini? Ghadhabu ya Mungu ni nini? Ghadhabu ya Mungu ni nini? Tusikia, ghadhabu ya Mungu ni nini? Ghadhabu ya Mungu ni nini? Maana pia tumeambiwa kwamba yule ambaye ataabudu mnyama atakunywa kwenye kikombe cha ghadhabu ya Mungu. Ghadhabu ya Mungu ni Ufunuo 15 mstari wake ni wa kwanza. Kisha nikaona ishara nyingine katika mbingu iliyo kubwa na ya ajabu, malaika saba wenye mapigo saba ya mwisho, maana katika hayo ghadhabu ya Mungu imetimia. Kwa hivyo kabla Yesu hajarudi mara ya pili, kutakuwa na mapigo saba ya mwisho dunia hii, alafu Yesu ashuke kuchukua wateule wake. Na ghadhabu ya Mungu inapata wale ambao wanaabudu mnyama na sanamu yake na kupokea alama yake na chapa ya jina lake. Watapokea mapigo saba ya mwisho na baadaye wataangamizwa kwa moto na kiberiti. Maandiko yamesema hivi. Mbele ya malaika watakatifu wakiona na mbele za mwana kondoo. Mwana kondoo ni Yesu Kristo. Kwa hivyo watumwa wa kweli wa Mungu, waaminifu, wenye akili, wanapeana ujumbe wakati, ujumbe wa malaika watatu. Naye mtumwa mbaya anaanza kuwapiga wanjoli wake na anaanza kula na kunywa pamoja na walevi, kama vile Mathayo alivyotuambia.
24 kuanzia mstari wake ni wa 46 kuteremka. Anaanza kula na kunywa pamoja na walevi. Walevi wanafanya nini? Na walevi unywa na kulewa wakati gani? Hebu sikia kwanza, kuna kitu nataka nikuonyeshe. Ulevi gani huu unazungumziwa? Ni ulevi gani? Ili tuelewe hao watu wanalewa kwa njia gani. Sikia, wanakula na kunywa pamoja na walevi. Kwa ufupi, hawana kiasi, hawatunzi afya zao, hawana kiasi. Hiyo ni point number 1. Point number 2, kinacholevya dunia mzima ni mafundisho ya Babeli. Kwa hivyo pia wanakubaliana na mafundisho ya Babeli, wanaanza kukataa ujumbe wa kweli wa Mungu, wanaanza kukubaliana na ujumbe wa Babeli. Hebu sikia Wathesalonike wa kwanza 5. Wathesalonike wa kwanza 5, na nitaanzia mstari wake na nitaanzia mstari wa pili. Maana ninyi wenyewe mnajua yakini ya kuwa siku ya Bwana yaja kama vile mwivi ajavyo usiku. Kwa hivyo kuja kwa Bwana ni kama vile usiku. Wakati wasemapo kuna amani na salama, ndipo uharibifu wajiapo kwa ghafla, kama vile utungu umjavyo mwenye mimba, wala hakika hawataokolewa. Kwa hivyo wale ambao kipindi cha mwisho duniani watakuwa wanaambia watu amani, amani, amani na salama, tuunganike ili tulete amani duniani. Wapendwa, maandiko anasema ndipo uharibifu wajiavyo kwa ghafla, wala hakuna yeyote atakayeokolewa. Maana hata Daudi anatuambia kwamba, hata Isaya anatuambia kuna amani kwa waovu. Kwa waovu hakuna amani, ndio wao watajitafutia amani yao. Yesu anasema kitabu cha Yohana 14, 16 hapo. Yohana 16 anatuambia kwamba vile anatupatia amani yake, si vile ulimwengu unaweza kupeana amani. Amani yake ni tofauti, hata Yohana 14 hapo. Kwa hivyo amani ya Yesu ni tofauti na amani ya ulimwengu. Wakati wanasema kuna amani na salama, ndipo uharibifu utawajia kwa ghafla, wala hakuna mwenye ataokolewa. Hakuna. Watakujia na utungu kama mwanamke mwenye kuzaa ama mwenye mimba. Ndio maana tunaendelea kuambiwa, bali ninyi ndugu hamumo gizani. Hata kama ni kwa kipindi cha giza, kitakuwa ni kipindi cha giza. Sisi hatuko gizani, maana tuko na taa na ziko na mafuta. Kwa nini? Na tuko na nuru. Isaya anatuambia wakati ulimwengu unaingia katika giza, Isaya 61, nuru yetu imetukujia. Na mstari wa pili pia. Sikia. Maandiko yanasema kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa nuru. Mbali ninyi ndugu, mstari wa 4 na mstari wa 5, nitasoma mpaka mstari wake wa 8. Maandiko yanasema bali ninyi ndugu hammo gizani, hata siku ile iwapate kama mwivi. Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa nuru na wana wa mchana, sisi si wa usiku wala wa giza. Basi tusilale usingizi kama wengine, bali tukeshe na kuwa na kiasi. Oh, kwa hivyo wale ambao wanakesha, watumwa waaminifu wanaokesha, maandiko yanasema wako na kiasi, wako na kiasi. Maana walalao usingizi ulala usiku. Kwa hivyo wale ambao wanakesha wako na kiasi katika mambo yote, hata katika mambo ya kula na kunywa. Basi mulapo au mnywapo au mtendapo neno lote, fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu. Wakorintho wa kwanza 10, Wakorintho wa kwanza 10:31. Wako na kiasi. Maana walalao usingizi ulala usiku pia na wale wao ulewa usiku. Kwa hivyo ni kipindi cha usiku, giza, usiku wa kiroho, watu wanaendelea kulewa. Pia watu katika mambo ya kimwili pia ulewa usiku, wanapenda kulewa usiku. Lakini sisi tulio wa mchana tuwe na kiasi, tuwe na kiasi, hali tukijivika kifuani imani na upendo, na chepeo yetu iwe tumaini la wokovu. Kwa kuwa Mungu hakutuweka kwa hasira yake, mbali tupate wokovu kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hivyo sisi tuwe wa mchana, watumwa wa kweli wa mchana, wawe wa nuru, wasitembee gizani, wakubali nuru, wasilewe, wasikose kiasi, wasilewe na kula na kunywa pamoja na walevi, wasikose kutunza afya zao, wasikose kuwa na kiasi. Point number 1. Point number 2, wasianze kula na kunywa pamoja na walevi na walevi wako Babeli. Watumwa wa Bwana wasianze kuunganika na Babeli, wasianze kuleta mafundisho ya Babeli, wasianze kula na kunywa pamoja na walevi, wasianze kula chakula cha walevi na kunywa kinywaji cha walevi. Alafu wanapokula ujumbe wa walevi, ujumbe wa uongo, waletee watu, alafu waanza kupiga wanjoli wao, watumwa pamoja na wao katika nyumba ya Bwana. Walevi, sikia tabia nyingine wako nayo, Isaya 5. Sitatambua tabia zote za walevi, lakini naomba nitambue kidogo, alafu nieleze kidogo tu vile ujumbe unafaa kupeanwa, alafu nimalizie pale kwa sababu ya muda. Kitabu cha Isaya 5. Hebu sikia Isaya. Isaya 5, naomba nikuonyeshe katabia kwa watumwa wabaya ambao wanalewa pamoja, wanakula na kunywa pamoja na walevi. Hebu sikia Isaya 5, na nitaanzia mstari wake. Naomba nisome mstari wake wa 22. Alafu nirudi mstari wa 20 nikuonyeshe kwanza nazungumzia walevi hapa. Isaya 5:22. Maandiko yanasema, ole wao walio hodari kunywa kileo chenye nguvu, watu waume wenye nguvu kuchanganya vileo. Sikia, wanapokunywa kileo, wanapokula na kunywa pamoja na walevi, nini wanafanya? Hebu sikia mstari wa 23. Wampao haki mwenye uovu, ili wapewe njara na kumwondolea mwenye haki haki yake. Kwa hivyo hao ni watumwa wa mshahara, wao wanalewa, wanakula na kunywa pamoja na walevi, alafu wanampa haki yule ambaye ni muovu. Na mtu ambaye ni muovu, mtu ambaye ni mwenye haki wanamnyima haki yake, na yule ambaye ni mwenye haki wanapomnyima haki yake, yule muovu ndio anampatia haki. Ala, shika hiyo point vizuri, pendwa msikilizaji. Yule ambaye ni mwenye haki wanamuona akiwa muovu, na yule ambaye ni muovu wanampatia haki. Kwa mfano, mtu anazini kanisani, alafu kwa sababu amezini na kwa sababu ni tajiri ama akona usemi na akona ushawishi, bado wanafunika dhambi yake, wanampatia haki. Lakini wanaweza amua yule ambaye anapeana ujumbe wa kweli, wanamkandamiza, wanamfinyilia chini. Yule mwenye haki wanamnyima haki, na yule mwovu wanampatia haki. Yule mwovu anampatia haki. Maandiko yanasema hivyo. Nirudie, wampao haki mwenye uovu ili wapewe njara, ni kwa sababu ya mshahara, ni kwa sababu ya ijara, si kitu ingine. Injara, mamlaka za dunia hii ambazo zinapita, na kumwondolea mwenye haki haki yake. Mstari wa 20, ole wao wasemao kwamba uovu ni wema. Kwa hivyo watu wanasema uovu ni wema na kwamba wema ni uovu, watiao giza mbali ya nuru. Kwa hivyo wanaondoa nuru, wanapea watu giza, na nuru badala ya giza. Watiao uchungu badala ya utamu, na utamu badala ya uchungu. Mstari wa 21, ole wao walio wenye hekima katika macho yao wenyewe na wenye busara katika fikira zao wenyewe. Kwa hivyo hao ni watu wenye hekima katika macho yao wenyewe na wenye busara katika fikira zao wenyewe. Wameacha kufuata njia za haki za Mungu. Wanatumia mawazo yao na fikira zao, wanaacha maandiko. Bali watumie maandiko kuonyesha haki na kudhihirisha haki na kufuata haki. Wanaacha maandiko, wanategemea akili zao. Wanategemea akili zao. Mtumwa yule mbaya. Kwa hivyo atumwa ni aina mbili. Walio na hekima wanashika neno la Mungu, si wale ambao wanaacha neno la Mungu. Walio na hekima Naomba nisome katika kitabu ni kile cha haya makundi mawili Yesu alionyesha pia kwa njia hii. Naomba nisome Luka ama Mathayo. Wacha nisome Luka. Luka ni nzuri, 6. Wacha nisome Luka 6. Alafu nikuje kuonyesha jambo lingine alafu nimalize. Kitabu cha Luka 6. Luka 6 na mstari wake, naomba nianzie mstari wake ni wa 40, wa 46. Inasema, na kwa nini mnaniita Bwana Bwana, walakini hamuyatendi niyasemayo? Kila mtu anjaye kwangu na kuyasikia maneno yangu na kuyatenda, nitawaonyesha mfano wake. Mfano wake ni mtu ajengaye nyumba na kuchimba chini sana na kuweka msingi juu ya mwamba, na kulipokuja gharika, mto ulishukia nyumba ile kwa nguvu, usiweze kuitikiza, kwa kuwa imejengwa vizuri. Lakini yule aliyesikia ila hakutenda, mfano wake ni mtu aliyejenga nyumba juu ya ardhi pasipokuwa na msingi, mto ukaishukia kwa nguvu, ikaanguka, mara maangamizi yake nyumba ile yakawa makubwa. Kwa hivyo hapa kuna vikundi viwili. Kuna wale ambao wanajenga juu ya mwamba ambaye ni Kristo, kwa ajili ya kusikia neno na kulishika, ujumbe wa wakati na kuushika. Ujumbe wa malaika watatu wanakubaliana nao na wanaushika. Kuna wale ambao wanasikia wasishike, wanafananishwa na wale ambao wanajenga, wale ambao wanasikia wasishike wanajenga nyumba juu ya mchanga, itaanguka. Wale ambao wanasikia na kushika wanajenga juu ya mwamba, nyumba yao hata upepo uvume hapa, hata mafuriko yaje, haiwezi kuanguka. Nitakuja kufundisha fundisho hilo vizuri kwa undani. Lakini napomaliza, wale ambao wanapeana ujumbe huu, kuna njia tatu za kupeana ujumbe. Na naomba sasa nisome katika Roho Nabii. Niruhusu. Naomba nisome katika Roho Nabii. Wale ambao katika kanisa la Mungu wanaelewa ni nini kinaitwa roho ya unabii. Wanaelewa ni nini kinaitwa roho ya nabii. Naomba nisome quotation mbili, alafu nimalizia pale. Njia tatu za kufanya kazi ya Bwana. Kuna njia tatu za kuita watu kwa Yesu. Kuna njia tatu za kupeana ujumbe wakati wa mwisho duniani. Ya kwanza, naomba nisome katika kitabu ambacho kinaitwa naomba nisome kitabu kinaitwa Counsels on Health. Counsels on Health, page 600, paragraph 1. Ushauri kwa afya, ukurasa wa 600 ubeti wa kwanza. Inasema, our words, our actions and our dress are a daily living preachers gathering with Christ or scattering abroad. Niweke Kiswahili. Maneno yetu, matendo yetu na mavazi yetu ni mhubiri aliye hai wa kila siku, akikusanya pamoja na Kristo ama akitapanya mbali. Oh, tuko na njia tatu za kuhubiri. Ya kwanza ni maneno, ujumbe, kupeana ujumbe kwa maneno, na vile pia tunaongea maneno yaliyo na neema. Ya pili ni matendo yetu, vile tunafanya. Watu wanaotazama, je, tunamwakilisha Kristo? Watu wanaweza kuona Yesu katika matendo yetu. Wanapotuangalia, je, wanaweza ona Yesu na wavutwa kwa Yesu? Ama matendo yetu ni maovu? Matendo, our actions. Na mavazi yetu, hata mavazi, ndiyo. Hata mavazi yetu ni mhubiri aliye hai wa kila siku, si wa siku ya Sabato peke yake. Ni mhubiri aliye hai wa kila siku, akikusanya pamoja na Kristo ama akitapanya. Kwa hivyo ina maana kwamba maneno yetu, matendo yetu na kuvaa kwetu, mavazi yetu yanaweza kuwa yanahubiri kuleta watu kwa Yesu ama kutapanya watu kuwapeleka mbali na Yesu. Niendelee kusoma. This is not trivial matter, si jambo la kuchezea. To be passed off with a jest, ili lipitwe tu hivyo. Hapana. The subject of dress demands serious reflection and much prayer. Jambo la mavazi linahitaji Kutafakari kwa uangalifu na maombi mengi. Kwa hivyo jambo la mavazi si jambo la kuchezea, maana ni mhubiri aliye hai akikusanya pamoja na Yesu na ni wa kila siku ama akitapanya. Unaona? Kwa hivyo si jambo la mzaha. Mungu ameeleza vile tunafaa kuvaa. Hata hakuna haja ya kusoma quotation nyingine, hiyo inatosha. Nilikuwa nataka kusoma, unaweza soma kwa wakati wako. Testimonies for the Church volume 1 page 158. Testimonies for the Church page 158 paragraph 1. That is volume 1. 1T page 158 paragraph 1. Unaweza soma, lakini sitasoma hiyo. Mungu ameeleza jinsi tunafaa kuvaa ili tukuvuta watu kwa Yesu, ama tunaweza kosa kuvaa hivyo tufukuze watu mbali na Yesu, watu wasione Yesu. Hebu sikia Timotheo wa kwanza 2:9, fungu ambalo watu wengi labda wameilisoma ama wengine wanalisoma na wanafumba macho yao wasielewe nini hilo fungu limemaanisha. Timotheo wa kwanza 2 mstari wake ni wa 9. Mtumwa mwaminifu anapeana ujumbe wa wakati kwa hizo njia zote zikiwa tatu. Maneno, lazima mioyo yetu ijae neno la Mungu ili tunapozungumza tuzungumze neno la Mungu na ujumbe wa wakati. Lazima tutende kulingana na ujumbe ambao tumepewa kipindi cha mwisho duniani. Lazima tuvae kulingana na ujumbe wetu. Ujumbe wetu si wa mzaa mzaa na mchezo mchezo. Lazima tupeane hata kwa mavazi, tudhihirishe kwa kweli tunadhihirisha Yesu na ukweli wake. Timotheo wa kwanza 2:9. Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri, yaani mavazi ya kufunika uchi vizuri, pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi. Kwa hivyo tunafaa kuvaa mavazi ya adabu, si mavazi ambayo ukivaa hivi unaonekana huna adabu. Mama mkubwa amevaa nguo ambayo imemfinya kabisa, inaonyesha uchi wake. Mwingine anavaa miniskirt, kanguo ambako kanaacha mapaja nje, kanaacha uchi nje. Ukisoma katika kitabu kile cha Kutoka 28 mstari wake ni wa 42 hapo 40 mpaka 42, inatuonyesha kwamba uchi unaanza mapaji, uchi unaanza magoti kupanda. Kwa hivyo nguo yoyote ambayo hata ukiketi ama ukisimama inapanda juu ya magoti, hiyo nguo inaonyesha uchi, maana mapaja ni uchi. Ndio usome fungu hilo. Kwa hivyo wajipambe kwa mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kushuka nywele, si kwa kushuka nywele wala kwa dhahabu na lulu. Yule aliyenifunza Kiswahili alinifundisha kwamba si ni kukanusha, yani ni kukataa. Kwa hivyo lugha ya kusema si kwa kushuka nywele inamaanisha Mungu anakataa mwanamke akishuka nywele. Wanawake wajipambe kwa mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kushuka nywele wala kwa dhahabu na lulu. Dhahabu na lulu siku ya leo hata dhahabu hakuna. Watu wanavaa plastiki, mabati na vitu zingine zimeshonwa vizuri zinawekwa kwa mikono. Watu wanaweka kwa masikio, zingine kwa shingo, zingine kwa mikono. Mungu anasema si kwa kushuka nywele wala si kwa dhahabu na lulu, si kwa kushuka nywele. Mungu amekataa watu wakishuka nywele. Wacha hata ile ya kuongeza. Hii ya kuongeza ni kama unakosoa Mungu, unamwambia Mungu ulinipatia nywele mbaya, wacha niongeze ingine. Unachukua nywele ambayo shetani ndiye amepeana, wewe unajiwekea, unajibandika. Sasa Mungu azungumzii hiyo, anazungumzia hiyo peke yake, anazungumzia hata hiyo yako kushuka. Mungu anasema si kwa kushuka nywele. Not with braided hair, Kiingereza. Not with braided hair. Not ni kukataa. Kwa hivyo mpendwa mtazamaji, kuvaa kwetu tunaweza kuwa tunaita watu kwa Yesu ama tunaweza kuwa tunamfukuza mbali na Yesu. Kwa nini? Kila pesa ambayo tunatumia kwa ajili ya vitu ambavyo ni vanity, mambo ya dunia hii ambayo inapita, kujirembesha kwa nje ambako kunaisha. Leo tupo, kesho hatupo, tunakufa. Hiyo pesa Mungu atakuuliza. Inahitajika itumika kwa kazi ya Mungu. Takuja kufundisha hata vile tunafaa kuhusika kikamilifu kwa kazi ya Mungu na kutoa fedha zetu kwa ajili ya ujumbe wa mwisho duniani. Kwa hivyo pia unaweza kuwa umepewa talanta, hujui kuhubiri.
Kwa kupeana ujumbe kwa maneno, lakini matendo yako inafaa kuishi kulingana na ujumbe ambao umesikia wa kweli, na kuvaa kwako kunafaa kudhihirisha hivyo. Na pia unaweza toa fedha zako kusapoti kazi ya Mungu. Lakini jambo la mwisho, alafu nimalizie pale, ni Mathayo 12 mstari wa 30. Maandiko yanasema Mathayo 12:30, maandiko yanasema mtu asiye pamoja nami yu kinyume changu, na mtu asiyekusanya pamoja nami utapanya. Kwa hivyo mpendwa mtazamaji, unaweza kuwa unatapanya kwa kuvaa kwako, kwa matendo yako, kwa maneno yako, na unaweza kuwa pia unakusanya pamoja na Yesu. Na hakuna neutral ground, hakuna kukaa katikati. Either unakusanya pamoja na Yesu ama unatapanya. Je, jitafakari, jiangalie, it's an appeal to you. Jitafakari, jiangalie, je, wewe ni mtumwa mwaminifu mwenye akili, ama wewe ni mmoja wa wale watumwa wabaya wanaopiga hata wanjoli wao, anayesema moyoni mwake kwamba Bwana amekawia kurudi? Maana asemi tukisikia, anasema ndani ya moyo. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu ishie mahali pa juu mbinguni, jina lako litukuzwe. Tunakushukuru kwa neno lako lenye uzima. Asante kwa kutujalia kuelewa tofauti ya mtumwa mbaya na mtumwa mwaminifu mwenye akili. Baba, asante, tunaomba ili kwamba utujalie tukubali kuwa watumwa waaminifu, na ili kwamba tuweze kuandalika na tuweze kuwa tayari tukikesha hata ujapo Bwana wetu. Tubariki, bariki mtazamaji, msaidie kuelewa neno lako na jina lako likatukuzwe katika maisha yake. Nami ukazidi kunijalia neema, ukazidi kunibariki, na ni katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu naomba na kushukuru. Amina. Bwana akubariki na neema ya Bwana ikutoshe siku zote.